Jivunie nani kama si wewe? Ai, vingine sitamani, vote napata kwako wewe. Hey, oh, unajua kunichombeza, ai, hodari kubembeleza, ati we peke umeniweza, mama kama mboga na kombeleza. Yo bwana, mimi tuko Juma Kayumba Associate Choose Bino Olg, unaangalia Kaskazini Mix, au sio? Usitoke kapo hapo. Ciao.
Okay, once again on the mic with your boy Kim Jonathan. Tuko na Kayumba. Mambo bro?
Poa poa, inakuwaje mwana?
Kama kawa uko poa?
Good kabisa.
Bana, ngoma yako na Lina anafanya vizuri sasa hivi.
Ah, sana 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 sana.
Nataka kujua ilikuwaje Lina? Kwa nini Lina kwenye ngoma hii?
Kwa sababu ni msanii mzuri, pia ni msanii ambaye ame maintain muda mrefu katika game. Tangia tumeanza kumjua Lina ni kitambo kidogo eh? Ni muda sana mpaka sasa hivi bado ana maintain katika game, so niliona nikifanya naye itakuwa jambo zuri sana kwa sababu hata mimi mwenyewe pia nilikuwa na ndoto ya kufanya kazi na msanii ambaye ame maintain muda mrefu katika game na ni mwanamke, so nikaona kwa Lina itakuwa rahisi kwa sababu tuko pia tuna ukaribu wa maongezi, pia ni mtu ambaye anapenda sana kazi zangu, ananisupport sana katika kazi zangu. Nafikiri ndio hivyo, yeah.
Wasanii wa kike wako wengi na kuna wengine wanafanya vizuri ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Kwa mfano Nandy, haujawahi kufikiria kuwepo kwa Nandy katika ngoma yako?
Unajua kila kitu, tuseme kila kitu ni mipango na si niseme vipi, ni mipango na unaangalia na kitu ambacho una kitarget. Sikutarget kwa Nandy, ni target kwa Lina, so ningetarget kwa Nandy nafikiri ningefanya naye kazi. Hainishindi hilo jambo sababu ni msanii mzuri pia na naweza kumface kwa sababu yeye pia ni mtu ambaye anapenda sana kazi zangu ya.
Ukizungumzia Kayumba ni zao la Bongo Star Search, si niko sawa? Juzi hapa, I mean, sakata la kutafuta watu ambao watakuwepo katika Bongo Star Search, I mean, auditions zimeshaanza. Nimeona majudges wako wengi lakini hatujaona uwepo wa Salama kwenye majudges. Nataka kujua kutoka kwako, kipindi upo wewe Salama, uwepo wa Salama ulikuwa na impact gani katika Bongo Star Search?
Hilo sitaki kuliingilia sana kwa sababu sipo katika cabinet ya kuandaa hivyo vitu. Lakini uwepo wa Salama kwa upande wangu mimi ulikuwa unanipa challenge kwa sababu ni mtu ambaye anakuchana, yani haangalii utajisikiaje, haangalii wewe utakuwa vipi, yani anakuchana. Yani ukizingua anakuchana. Kwa na ukifanya vizuri pia anakutia moyo, lakini kukutia moyo wake sio kama anakutia moyo kama ndio ubweteke, yani anakutia moyo alafu anakukandia kidogo, yani unajua, yeah, kwa hiyo inasaidia kidogo kwa watu ambao wanafanya zile audition au katika changamoto za kutoka kimakundi na vitu kama hivyo ya.
Sawa. So unahisi sasa hivi kutokuwepo kwa Salama, ile ladha ya watu ambao wanashiriki haitakuwepo tena?
Hapana, hapana. Unajua sio kila siku atakuwa yeye, pia anakuwa labda na mambo yake mengine au vipi. So unajua si binadamu, anakuwa labda na changamoto zake, lakini sio kwamba yeye hayupo ndo Bongo Star Search haipo, hamna kitu kama hiyo.